Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu Kristo.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba milele, nakutolea mwili na damu, roho na Mungu wa mwanao mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali yako Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali yako Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali yako Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali yako Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali yako Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali yako Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali yako Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali yako Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali yako Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali yako Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali yako Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Nakutolea mwili na damu, roho na Mungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kutulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Nakutolea mwili na damu, roho na Mungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kutulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Nakutolea mwili na damu, roho na Mungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kutulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba Mtakatifu,
Mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima.
Ewe damu na maji vilivyobubujika kutoka kwenye moyo mtakatifu Bwana Yesu kama ishara ya huruma kwetu, tunakuamini. Ewe damu na maji vilivyobubujika Uliyejawa na huruma na uliye hazina ya huruma isiyopungua kipimo, utuangalie sisi wanao kwa macho yako ya huruma, na utujaze na neema za huruma yako, ili tuingiapo majaribuni tuweze kuibuka washindi, na wala tusilegee kutimiza ahadi zetu kwako, bali tuwe na imani kuu ya kujitolea kwa nia yako njema ambayo ni upendo kamili. Amina. Ewe Mungu mkuu wa huruma, usiyepungukiwa na chochote, ni nani awezaye kuzingatia hayo yote na kukuabudu vyema unavyostahili? Amina. Tunaokimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuendapo hatarini.
tukiomba katika shida zetu,
Ee Bikira mtukufu mwenye baraka. Amen.
kwa jina la Baba.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya zawadi ya mwanawe na tunabariki familia zetu zote kwa sala ya rozari hiyo ya huruma ya Mwenyezi Mungu, ili huruma hiyo ya Mwenyezi Mungu iweze kukaa na kudumu kwenye familia zetu. Bwana awe nanyi. Na Mungu azibariki familia zetu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mkae na amani ya Kristo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu wapenzi, tunaadhimisha misa hii tukiwakaribisha wale wote walio manyumbani. Misa hii ni kwa ajili ya familia zetu. Tunazikabidhi kwa Mwenyezi Mungu wakati huu ambapo kuna changamoto nyingi sana. Mwenyezi Mungu aweze kuingilia na hivyo hivyo kuwapatia wanafamilia wote moyo wa kukaa pamoja, kusali, kuheshimiana, kupendana, ili Mwenyezi Mungu aweze kuishi kati ya familia zetu. Leo hii ni siku nzuri, tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Toma Mtume. Tunamwelewa Toma ni mtu wa namna gani? Kwanza alikimbia familia ya mitume, lakini aliporudi katika familia aliweza kumkiri Yesu. Tutamkiri Yesu pia katika familia zetu, ndio sehemu ya kwanza ya kumkiri huyu Bwana. Tuanze ibada kwa kuziungama dhambi zetu na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie.
Tuhurumie.
Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza. Tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. E Bwana Mungu, mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana Yesu Kristo, mwana wa pekee. E Bwana Mungu, mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za dunia, utuhurumie. Ewe mwenye kuondoa dhambi za dunia, pokea ombi letu. Ewe mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako mkuu Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie furaha kwa sikukuu ya Mtakatifu Toma Mtume, ututie moyo siku zote kwa ulinzi wake, tupate na uzima kwa jina la Yesu Kristo mwanao, ambaye Mtakatifu Toma alimuungama kuwa Bwana wake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Amina.
Somo kutoka katika kitabu cha Waefeso. Ndugu, ninyi sio wageni wala watu wasio na kwao. Ndugu, ninyi sio wageni wala watu wasio na kwao, bali mmekuwa wamoja na watakatifu na wakazi wa nyumbani mwa Mungu. Mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristu Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote limeunganishwa, nalo linakuwa hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi mmejengwa pamoja na wengine kuwa makao ya Mungu katika Roho. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi 117. Nendeni duniani kote mkaihubiri Injili.
Nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili.
Nendeni duniani kote mkaihubiri Injili.
Nendeni mote mote mkaihubiri Injili.
Nendeni duniani kote mkaihubiri Injili. Nendeni duniani kote mkaihubiri Injili. Msifuni Bwana, enyi mataifa yote. Mtukuzeni Bwana, enyi watu wake. Itikio. Nendeni duniani kote mkaihubiri Injili, maana wema wake kwetu sisi ni mkuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Nendeni duniani kote mkaihubiri Haleluya, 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 haleluya. Tomaso kwa kuwa ameiona, umesadiki, asema Bwana. Wanaheri wale wasioona, lakini wakasadiki. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Kwako ee Bwana. Tomaso aitwaye Pacha, mmoja wa wale 12, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wafuasi wengine wakamwambia, "Tumemwona Bwana." Yeye lakini akawajibu, "Nisipoona matundu ya misumari mkononi mwake na kutia kidole changu sehemu za misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, sisadiki hata kidogo." Baada ya siku 8 wafuasi wake walikuwamo tena chumbani na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu, ingawa milango ilifungwa, akasimama katikati, akasema, "Amani iwe kwenu." Kisha akamwambia Tomaso, "Tia kidole chako humu, tazama mikono yangu, leta mkono wako na kutia katika ubavu wangu, na usikose imani, bali uwe mwamini." Tomaso akajibu akamwambia, "Bwana wangu na Mungu wangu." Yesu akamwambia, "Kwa kuwa umeniona, umesadiki. Wenye heri wale wasioona wakasadiki." Injili ya Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu wapenzi, karibuni kwa tafakari yetu tukiwa tunaadhimisha sikukuu hii ya Mtakatifu Tomaso. Na katika siku hii ya leo tunaziombea familia zetu, maana tunajua familia ndiyo kanisa la nyumbani, kanisa ambalo kila mmoja wetu anastahili kuwa mshirika kamili, kwa sababu kila mwanadamu amezaliwa kwenye familia. Mungu alizifanya familia kuwa makao ya kipekee ya msingi wa kila mwanadamu. Na tunaonyeshwa katika Injili yetu familia ya mitume. Na tunapoangalia hii familia ya mitume, tangu mitume walipoitwa na Yesu, tuliona matokeo ya mwanafamilia wa kwanza alipotaka kuishi kando ya familia, Yuda Iskarioti. Alishawishiwa na akashawishiwa pia katika dhambi ili kuweza kumsaliti Yesu, na matokeo yake ni kupoteza uhai wa milele. Alipoteza kila kitu, alipoteza utume wake, na alipoona hana mahali pa kukimbilia, hakuwa na nafasi ya kurudi na kuomba familia msamaha. Tunajua Yuda alijinyonga.
Tokeo la pili tunaliona kwa maisha ya Toma mtume. Wakati mitume wote wamerudi Yerusalemu wanasali kwa pamoja, Toma alibakia peke yake. Na tunaona matokeo ya Toma. Matokeo yake ni kwamba alipokuja kupata habari za Yesu kwamba yu hai, amefufuka, alikana mambo yote ya ufufuo na akasahau utume wake, na anasema mimi nisipomuona huyu Yesu na kutia kidole changu kwenye kovu za misumari alama na mkono wangu mahali Yesu alifumwa kwa mkuki, sisadiki. Ndio injili hii inayotushuhudia habari hizo ambazo kwa namna ya kwanza tunaona ni habari za kusikitika kwa huyu mwanafamilia ambaye hata kwa imani sasa yuko kando ya kundi la Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele.
Na baadaye nini kinachofuatia? Tomaso, Yesu anapojitokeza kumliwaza, kumtuliza, anamkubali Yesu na anaungama akisema, Bwana wangu na Mungu wangu. Na haya ni maneno ambayo tunasema aliwezeshwa na Roho Mtakatifu kumuungama Kristo. Na Yesu anasema nini? Umesadiki kwa sababu umeniona. Wamebarikiwa wale ambao hawajaniona wakasadiki. Tunaonyeshwa mchakato unaojitokeza kwenye familia kama kukiwa na mwana familia mwingine ambaye ataona mimi sitaendana na hii familia, nitafanya mambo yangu. Tunapata visa vingi vya kusikitisha wakati huu. Watu wanapigana, wengine wametoroka familia zao. Hata kwenye parokia hii tumepata kesi ama visa, kwa sababu watu hawana kazi, mwanamume hana kazi, yeye ndiye anategemewa. Wanaume kadha wameacha familia zao na wametoroka, hawajulikani walipo. Hii inaonyesha nini? Kwamba huyu mwanamume hana umungu, yeye alikuwa anafanya kazi tu kuleta kitu. Sasa kama hakuna kazi, anaona hakuna njia yoyote anaweza kakidhi mahitaji ya ile familia, na badala ya kuketi na kuangalia suluhisho, anaona atafute njia ya mkato. Kutoroka familia ni njia ya mkato, si njia ya kimungu. Tumeshuhudia visa vya mapigano kwenye familia, watu kutoheshimiana kwa sababu ya mapungufu. Na tunaona nini kinacholengwa kwenye familia. Tunajua kinacholengwa kwanza ni wale wenye ndoa, sakramenti ya mapendo, kwa sababu katika sakramenti hii watu wanasema mbele ya wengine, nitampenda mwenzangu katika tabu na raha. Na kila mwanafamilia, hata wale ambao hawajafunga ndoa, najua hili huwa liko nyuma ya akili zao kwamba kuishi katika familia ni kusaidiana katika tabu na raha. Lakini kinachoshuhudiwa kwamba hali hii inapojitokeza mambo yanakuwa tofauti. Maana yule mwovu anaingia kuonyesha watu kwamba hii sakramenti ya mapendo ilalie upande mmoja wakati mambo yanaenda vizuri. Na tumeona katika matokeo na mafundisho ya kanisa, hata ule wakati Bikira Maria katika sehemu ametokea mbalimbali akiwaambia watu watubu na kumrudia Mungu Baba. Kitu kingine amekuwa akisisitiza ni mshikamano wa familia, kwa sababu shetani akipenya kwenye familia anaharibu mambo mengi.
Tulipokuwa na mkutano juzi tu wa wanaume, kitu walichosema ni kwamba kuangalia mtoto ni rahisi, kuangalia wale vijana wakubwa tunaita young adults hakuna shida, lakini vijana hawa wanaobalehe ndio tatizo kubwa. Na ndio maana tunasisitiza pia kwenye familia, wazazi wasichoke kuzungumza na vijana wao wa kike kwa wa kiume, kuwaleta pamoja, kusali, kuwapatia neno la kuwatia moyo. Hata ukisikia ametoka ameshinda wapi, muulize umekuwa wapi. Kwenye familia zetu, wazazi wangu kule nyumbani, msiogope kuwauliza watoto wenu, maana usipomuuliza mtoto wako, kumbuka hakuna mtu mwingine, maana wewe ndio mzazi, ndio mlezi, na Mungu amekupa nafasi hiyo kwa niaba yake. Kwa hivyo usipofanya, hakuna mtu atakayefanya. Tunaona shetani vile amepenya. Tumeona katika kupenya kwa shetani uharibifu watoto, tunaona ndoa za mapema, watu wanaolewa mapema, wengine wamebeba mimba nje, na hatari kubwa ni msukumo shetani atakaosukuma wazazi, hasa watoe mimba za watoto. Kwa hivyo watu wasipochunga, kunaweza kukawa na mauaji mengi, kwa sababu si nia ya mzazi, lakini ataona pengine mtoto wangu nisipoharibu hii mimba hatasoma. Na hivyo tunaweza tukapata kwamba wazazi wengi ama wengine wakaingia katika kundi la wauaji. Na hivyo ndio maana tunaziweka familia zetu mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu shetani anapoingia anaingia tu kwa namna za kawaida ili kuweza kuharibu. Tusimame katika Yesu. Tunaposali, Roho wa Mungu atakuwa pamoja nasi, na tunaposali, Roho Mtakatifu atatuonyesha jinsi ya kutatua matatizo yetu, kwamba kwenye familia tunapaswa kusameheana, na kwa wazazi waweze kuwa na huruma na watoto wao. Mzazi ambaye anasali, hata akisikia mtoto wake amefanya kosa gani, atamuhurumia, atampokea na kumsikiliza na kuangalia suluhisho. Mzazi ambaye hasali, ni rahisi pia kutafuta njia za mkato. Na tukumbuke, huu kila wakati ni msukumo wa yule mwovu. Mungu anatupenda na nguvu yake iko pamoja nasi. Tusali. Tusali rozari kwenye familia. Katika kusali rozari, shetani atakimbia. Tupige magoti, tusome maandiko matakatifu kwenye familia zetu. Tufunge mfungo mtakatifu kwa ajili ya familia zetu. Hata kama mzazi atasema ninafunga leo siku moja, katika ulimwengu wa roho kuna mabadiliko makubwa sana ndani ya familia. Kama ni kijana, ni mtoto, unaona mwenendo wake, funga kwa ajili yake, sali rozari kwa ajili yake, soma maandiko, soma Zaburi, itisha msaada wa watakatifu, watakatifu somo wetu na wengine, na Mungu ataweza kutusaidia. Familia ni mahali pazuri. Kwa sababu ya mapungufu ya fedha, tusione kwamba familia zinakuwa mahali pabaya. Si fedha zinazofanya familia ziwe pahali pazuri. Mwanadamu hazaliwi na fedha. Mwanadamu, Mungu ametupa akili na hekima. Kila wakati tumuombe Mwenyezi Mungu tutumie akili zetu. Hiki ni kipaji cha akili ambacho watu wengi wengine wetu hatukitumii. Ni rahisi kuona mtu akiomba Mungu nijalie hekima, lakini tuombe Mungu tusaidie tuweze kutumia akili zetu. Akili zinaleta nguvu na maarifa ya kumtukuza Mungu. Hivyo ndugu wapenzi, Wanafamilia, wazazi wangu, napenda kuwatia moyo. Na leo tunazikabidhi familia zetu kwa Mungu ili maovu na maoteo yote ya shetani yaweze kushindwa. Tumsifu Yesu Kristo. Taweza kusali kwa ajili ya familia zetu. E Mungu Mwenyezi wa milele, tunazikabidhi familia zetu mikononi mwako. Uweze kukaa pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu aweze kushuhudia ndani ya nafsi zetu kwamba sisi ni watu wako na familia zetu ni kwa ajili yako, kwa ajili ya utukufu wako. Maana wewe unasema utukufu wako huwezi ukamgawanyia yeyote, huwezi ukagawanyia kiumbe chochote. Tunaomba huu utukufu wako ubaki kwenye familia zetu, utukufu wa malezi mazuri, utukufu wa masikizano, utukufu wa kupendana na kuheshimiana, ili katika sala zetu tuweze kukutukuza na kukuadhimisha wewe, Mungu wa kweli, Mungu wa milele, na pia tuweze kukuungama na kukukiri kama vile Tomaso mtume wako mwaminifu alipotambua unyonge wake, aliweza kukiri madhaifu yake bila kujali macho ya mitume wenzake. Nasi utusaidie tuwe na wema huu, hata wale ambao wanaotupatia msukumo tofauti. Mungu, tuweze kuwa na nguvu za kushinda misukumo na mitazamo yote ya kidunia, anasa na furaha za kidunia, ili familia zetu ziweze kuwa vyombo kweli vya kueneza sifa zako. Kila wakati umetupa mama ambaye ni mwombezi, ambaye yeye aliweza kustawi katika familia takatifu ya Yesu na Yusufu akiwa pamoja nao Mariamu. Kwa maombezi yake tunazikabidhi familia zetu tunapomsalimu tukisema: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yetu kubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa mafaa yetu sisi pamoja na kanisa lako lote. E Bwana, tunakutolea heshima inayotupasa sisi watumishi wako. Tunakutolea dhabihu zetu hizi za kukusifu katika sikukuu ya Mtakatifu Toma Mtume. Tunakuomba sana uzilinde neema zako ndani yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa maana umewaweka mitume wako wawe msingi wa kanisa lako, ili liwe daima ishara ya utakatifu wako hapa duniani na kuwapa watu wote mafundisho ya mbinguni. Kwa hiyo sisi sasa na milele, sisi pamoja na jeshi lote la malaika tunakuimbia kwa uchaji, tukipaza sauti zetu na kusema: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata macho yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi, e Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitoa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema: Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema: Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Tangaze fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka mateso ya mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali sadaka kanisa lako iliyotaka kutimizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye tuwe kwako sadaka milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Toma na mitume na mashahidi wako wenye heri na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Martin, maaskofu na watumishi wako wote.
Pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema, nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Utujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Kwa imani tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waacheni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani moja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Takianeni amani ya Kristo tukiwa kwenye familia zetu. Mwana kondoo wa Mungu. Bwana Yesu Kristo. Ndugu zangu, tazameni ndiye Kristo mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yetu sisi tulioalikwa kumpokea.
Kweli mwili wa mwanao wa pekee katika sakramenti hii, tunakuomba sisi tunao mtambua kwa imani kuwa yeye ni Bwana na Mungu wetu kama Mtume Toma, utujalie tumkiri pia kwa matendo na mwenendo wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Bwana ni nuru